Leo tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, katibu wa mbunge wa jimbo la Monduli Edward Lenanu kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Monduli amegawa baadhi ya vyakula ikiwemo sukari, mafuta pamoja na unga wa ngano kwa wananchi wa Monduli mjini, hasa wale wahitaji waliokuwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zoezi hilo limewagusa hasa wananchi, lakini pia hasa ni wanawake wa mitaa ya Sabasaba, Sinoni, Monduli Mashariki, Monduli Magharibi, Beneth na wahitaji wengine kutoka maeneo tofauti. Aidha, viongozi wa mitaa hiyo wametoa shukrani za dhati kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo Fredrick Lowassa kwa jambo zuri alilolifanya na kuahidi kuzidi kumwombea heri, na wamemwomba asichoke kuwakumbuka pale anapopata chochote. Hii ni Obama Media.
Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge. Mimi ni katibu wa mbunge jimbo la Monduli, Mheshimiwa Fred Lowassa alikuwa ndio awe mgeni wenu hapa au anayewapokea ninyi, kwa sababu ndio mbunge wenu kwa ajili ya kuwagaia futari. Mheshimiwa mbunge alipokea sukari, unga ngano na mafuta kwa idadi kubwa, ambayo sukari amepokea mfuko 50, mafuta amepokea carton 90, unga ngano amepokea begi 40. Ni kubwa, ni nyingi, lakini ni kidogo kwa watu wa Monduli. Kwanza ameanza kugawa Mtombu, Makuyuni na baadaye msikiti wa Monduli mjini. Lakini pia amegawa kwa vituo vya watoto yatima kama huduma walemavu, Tumaini Makuyuni huko Mtombu, kuna kituo cha wazee inaitwa Tumaini Hope. Kwa hiyo amegawa maeneo mengi na bado kesho tutaenda kugawa tena. Asubuhi hii alikuwa aje agawe hapo ofisini kwake kwa wakina mama. Wakina mama wote wanahitaji, lakini wachache kwa niaba wengine. Na hasa kwa ndio maana mnaona viongozi wetu wanne kwa kuwakilisha ninyi ili tuweze kuwagaia. Leo ameenda mkoani kumpokea mkuu wa mkoa mpya Mheshimiwa Makonda. Kumbe mnampenda eh? Ndio kiongozi wetu. Ameenda kumpokea mkuu wa mkoa mpya leo. Kwa maana hiyo ameshindwa kuja hapa. Kwa niaba yake naomba kila ambacho alipaswa kuwagaia, iwe ni kilo 1, kilo 2, kwa heshima yake naomba mpokee muweze kwenda kupata futari au kunywa chai. Na niko hapa na viongozi wanne, kila mmoja kama ana jambo lolote kusalimia. Karibu kiongozi.
Asante jamani, habari za asubuhi. Wakubwa, shikamooni. Mimi kwa niaba ya wananchi wangu wa Sabasaba nitoe shukrani ofisi ya mbunge.
Sikilizane.
Nilipokea taarifa kutoka kwa katibu wa mbunge kwamba angalau nipate watu 10 ambao watakuja kupata hii sadaka kidogo iliyotoka kwa mbunge. Kwa niaba yao mimi Mheshimiwa Katibu nikupe shukrani sana. Watu wangu ni hawa hapa waliofanikiwa kufika, na hichi kidogo ambacho tumekipata kutoka ofisini kwako nadhani kitakuwa kimewafikia na wao watakuwa ni mabalozi wa wale wengi.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kuwashukuru nyie kwanza kwa ujio wenu mahali hapa. Hii inaonyesha mnamjali mbunge wenu na kumthamini. Lakini pia Mheshimiwa mbunge Fred Lowassa alianza hizi harakati kuanzia kule Makuyuni, Mto wa Mbu na kwenye vituo vya watoto yatima, pia katika msikiti mkuu Monduli amefuturisha, na vile vile leo ameamua kutoa futari ya mtu mmoja mmoja kwa wale watu wachache. Na mimi kama mwenyekiti wa Monduli Mashariki nina watu wangu wachache hapa kama 22, japo ilikuwa tumeombwa watu 10, lakini wamezidi, na hichi kilichoko hapa si kikubwa sana. Lakini kwa mapenzi ya mheshimiwa mbunge amesema tukanywe chai kwa pamoja, tukaunge mboga kwa pamoja ili iftari yetu jioni iweze kunoga, si ndio eh? Basi moja kwa moja nipeleke tu shukrani kwa ofisi ya mheshimiwa mbunge na katibu wake. Kwa kweli wametujali na wametuonyesha sasa sisi kama wenye viti wa serikali za mitaa nafasi yetu tumekumbukwa na tumewaita na tunakuja kuwagaia sasa hichi kidogo kilichopo. Kwa hiyo yule atakayekosa basi wakati mwingine tena kitapatikana, lakini hatutamani mtu mmoja akose, tunatamani wote mpate angalau kidogo kidogo. Tumebalance sukari kilo 2, mafuta lita 1. Kwa hiyo Na unga wa ngano kama mnavyoona tuna begi 4 pale. Tumeshindwa kukaa huko ndani kama viongozi tu tutagawaje. Lakini kwa kadiri inavyowezekana kila mtaa utaondoka na mfuko mmoja mmoja, angalau kila mtu basi apate kama ni nusu kilo au kilo moja, basi angalau tuweze kwenda kupika chapati.
Kwa niaba ya wananchi wa Sinoni nikushukuru katibu na mbunge kwa sababu jana ulinipa jambo hili na mimi nikalifikisha. Tunasema sisi kwa pamoja tunakushukuru, tunawashukuru sana kwa sababu mbunge ni wetu, si ndio? Na somo ndio mjini tu mbunge anahudumia, si ndio? Kwa hiyo kama alivyosema kiongozi, ameanza Makuyuni, ameanza Mtwambu, vituo kituo cha walemavu, yani amegusa zile sehemu ambazo zina uhitaji zaidi. Kwa hiyo hata nyinyi mlioko hapa hatusemi kwa niaba ya fulani, maana hakuna tumbo la niaba. Sinaeleweka eh? Hamna tumbo la niaba. Nyie ambao mmebahatika kwenye wale 10 wale ambao mlikuwa mna uhitaji, ambao wenye vitu wenu sisi tumeona, nyie ndio mnatakiwa mtusemee huko sasa kwamba kile chakula kilikuja special kwa watu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo tuseme tunakuwashukuru, tunashukuru sana kwamba mbunge anatujali na aendelee kwa sababu ni wa kwetu. Asante sana.
Ndugu katibu, na mimi pia nitoe shukrani zangu kwa mbunge pamoja na ofisi yenu kwa kuwajali hao wananchi wetu, kuwapatia hichi ambacho ni kidogo lakini si haba. Na mimi nilipewa majina 10 lakini mpaka sasa hivi nina majina 26. Kwa hiyo niwaombe, tunachokipata hichi kidogo basi tulizike nacho. Mbunge ana jimbo zima la Monduli, sio Monduli mjini tu hapa. Kwa hiyo na kuna wengine huko wanaohitaji. Kwa hiyo hicho tunachokipata sisi tulizike nacho na tusinungunike, kwa sababu ametoa hii sadaka kwa sababu ya watu futu. Sasa ukinungunika inakuwa hii futu unamletea tena dhambi. Kwa hiyo sisi tulizike na hichi kilichopatikana. Kama tutakosa na wengine watapata siku nyingine. Baada ya kusema hayo, katibu, nashukuru sana.
Ameongea na marafiki zake wakamtumia kama nilivyotaja. Si nimetaja? Ndio hii hapa, na nafikiri wote mnaona. Hebu soma anayeona. Kuna unga wa ngano, kuna sukari na kuna mafuta. Mchele utakuja, lakini bado hatujapokea. Nilisema awali kwamba tukipokea mchele watakaogaiwa ni ninyi au wengine ambao hawakupata, si ndio? Lakini pia mgundue kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli Fredrick Lowassa anaongoza jimbo la Monduli lenye watu 152,000 kama sijakosea. Mmenielewa? Wilaya yenye kata 20. Mmenielewa? Kwa hiyo sisi tukipata hichi kidogo, tukipata kesho tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nirudie, Mheshimiwa mbunge anawapenda, ndio maana amesema hichi alichopokea angeweza kupeleka eneo lingine, lakini akasema baada ya msikiti wenzetu wanaofuturu ambao wamefunga mwezi mzima, amepita misikiti kama mitatu. Baadaye akasema tugawe kwa wakina mama na wakina baba, wazee wetu. Sio ninyi tu wakina mama na wazee wenzangu, kidogo kidogo kila mtu apike chai kama viongozi wetu walivyosema, wote wanne wa mitaa ya karibu. Tumeona ili usio na gharama ya kupanda nauli kuja kuchukua kilo 2, uje kwa miguu kufanya mazoezi na kupokea na kwenda kupika chai. Ndio maana nimeweka hii karatasi iwe muione kwamba tulichopokea ni hichi.
Rusumu.
Esther Sioni,
Sofia Jude Sudi. Sofia Sudi.
Batuli Musa.
Na nani? Na
Nyumbani. Nyumbani. Nyumbani.
Ni hatari sana yule. Yule ni hatari sana. Aje vipi?